Zetu amepotea, zetu ametekwa. Mdude yuko wapi? Ali Kibao yuko wapi? Mbeshi Mpolo yule kijana wa Geita yuko wapi? Sativa yuko wapi? Elisha Injili geuzayo roho yuko wapi? Na wengine wengi. Tundu Lissu mmemfungia gerezani kwa kosa la kipumbavu kabisa. Hana hatia Tundu Lissu, hana hatia. Gwajima mmefungia kanisa lake kwa kosa gani? Kukemea utekaji. Je, rais na CCM ndio wanufaika na utekaji? Nyie ndio mnanufaika na utekaji huu. Kwa nini wale wanaowakosoa kwa habari ya utekaji, mwacha kuteka watu, ndio mnaowapoteza, mnawafungia makanisa, mnawaua, mnawazimisha kama mshumaa? Kwa nini? Hii ni ishara ya kwamba viongozi mliopo nyie ndio mnaonufaika na utekaji, nyie ndio mnaoratibu watu wema kupotea. Lakini imeandikwa kwamba ukipandacho mtu utakivuna, ukipandacho mtu utakivuna, utakivuna, utakivuna. Kwa nini uteke watu? Kwa nini uonee watu? Kwa nini uwe watu? Kama ukitenda vema, kiongozi wa nchi, je, hutapata kibali? Nasema kwamba utekaji hapana, hapana, utekaji na ukataa, na ukataa, na ukataa. Rais wa nchi, sikiliza maoni ya Polepole, sikiliza maoni ya Polepole, sikiliza mashauri ya Askofu Gwajima, sikiliza mashauri ya watu wa Mungu. Lakini nje na hapo, kikweli utakuwa ni yani kwamba sasa nadhani hapa kuna tuna, lakini hapana, mimi nafahamu haiwezi ikatokea amani bila kuwa na haki. Alimadamu viongozi tumeiacha haki, alimadamu viongozi haki tumeipoteza, hapo hakuna amani. Hata muimbe amani, lakini amani haipo. Amani huja baada ya haki kutawala. Sasa utekaji, watu kuuawa ni kila itwapo leo, alafu tunaimba wimbo amani. Hata wachungaji mmewageuza kuwa machawa, wanaimba amani. Akina Shema Ipopo wanaimba amani, amani, tulinde amani.